Asante kwa kuichagua Siri za Bongo. Bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.
Habari yangu kaka yangu, nataka kukuambia vile kulitendeka. Hii ni kaa miaka 3, hii ni miaka 3 inaisha sasa. Mimi niliomba kama kawaida vile naombanga na nikaenda kulala kama kawaida tu vile mimi naenda kulala. Lakini kuna kitu ilitendeka saa 9 ya usiku. Hiyo saa 9 ya usiku nilikuwa niamke niombe, lakini si kuamka kuomba. Nilikuwa Kenya na nilikuwa nyumbani kwetu. Tulikuwa na kazini yangu tulikuwa na kazini yangu na brother yangu na watu wengine marafiki zetu. Kazini yangu alikuwa anasikiza radio na mimi nilikuwa pia nasikiza radio. Hiyo radio ikatangaza ikasema ya kwamba Diamond na Alikiba na wasanii wa Kenya wale sitataja kwa majina kwa sahi. Nikasikia lady ikisema wataenda pali kunaitwa Westland, kuna clubs kubwa sana Westland. Sasa mimi nikaambia kazini yangu utaenda. Kazini yangu akaniambia lazima tuende hiyo celebration, lazima tuende hiyo hafla. Okay, mi nikajiandaa kusema ukweli ndio tuende. Lakini nikaambia hii ni ndoto, lakini nikaambia kazini yangu, mbona tunaenda na mimi nimeokoka? Akaniambia hapana, lazima tuende. Nikamwambia mimi siendi. Akaniambia kwanza pali tunaenda ufai kuenda ukiwa na skirt, unafaa kuvaa trouser. Nikamwambia mimi trouser zangu zioni. Trouser zangu akaniambia inama chini ya kitanda utazifuata, utazipata pole, utazipata. Sasa mimi ndio niliinama chini ya kitanda na nikatoa trouser. Mimi nilivaa trouser na tukaenda kule kuna hafla. Sasa vile tulienda kule kuna hafla, niliingia kwa club ile ilikuwa na hafla. Na kusema ukweli nikapata wasanii wajafika, lakini kuna watu wamejitayarisha wanagojea hiyo hafla ifike. Sasa vile mimi niligojea hafla, nilisikia kwenda washroom ama nilisikia kwenda kwa choo. Nikaambia kazini yangu nigojee niende kwa choo alafu mimi nitarudi. Kazini yangu akaniambia hakuna shida, wewe enda utatupata. Ya kweli hao watu Diamond na Alikiba na huyo mtangazaji mkubwa sana Kenya hawakuwa wamefika. Sasa mimi nilienda kwa washroom kujisaidia. Lakini kaka yangu kenye niliona kwa washroom sikuamini kwa macho yangu. Ilikuwa kitu ya kusangaza, ilikuwa kitu ya huzuni, ilikuwa kitu ya machozi. Vile nilienda nilipata watu wengi wamechinjwa kama mbuzi. Nikapata watu wa kila dunia, kila dunia, kila dunia yote iko huko kaka yangu. Sasa kuna besheni hizi kubwa, tub hizi za kuogea, bathtub hizi kubwa kama besheni zilikuwa hapo. Sasa mimi nikashangaa na nikauliza Mungu wangu, kwani niko wapi? Nikapea attention sana kuangalia kenye kinatendeka na kenye kinaendelea kaka yangu. Sasa vile mimi nilikuwa tunatazama, watu walikuwa wamechinjwa wengi sana. Kulikuwa na damu mingi sana kaka yangu. Kulikuwa na watu wanakata watu vichwa wanawachinja. Sasa mimi nilienda kuangalia hao watu na kuwatazama tena. Nilitoka kwenye kikao kimoja nikaenda kwenye kikao kingine. Saa ile nilienda kwa hiyo kikao, nilipata mtu amelalishwa kwa meza na hii power saw. Unaona hii power saw inapasua mbao. Kuna power saw ya kupasua mbao. Sasa mimi vile nilikuwa na hiyo sasa vile nilikuwa naangalia, nikaenda nikauliza huyo kijana, nani amekuambia ufanye haya mambo yote? Akaniambia, mbona wewe unauliza maswali, kwani hujui wewe uko wapi?
Nikamwambia mimi sijui, kaka yangu niambie ndio nijue. Akaniambia acha nikwambie, hawa watu wote unaona wakiwa hapa ni sacrifice. Nikamuuliza sacrifice ya nini? Akaniambia wewe hujui sacrifice ya nini? Hii ni sacrifice ya mkubwa wetu. Nikamuuliza mkubwa wenyu ni nani? Akaniambia mkubwa wetu ni Lucifer. Nikashangaa, nikauliza kwani mimi niko wapi jamani? Sasa vile nilikuwa natoka hivi, ndio niambie kazini yangu na brother yangu lazima tutoke haya maeneo. Haya maeneo sio mazuri. Vile nilikuwa natoka nikaona watu wengi sana, watu wengi sana wanatembea kaa watu wamelewa, kaa watu wajielewi, kaa watu wana nguvu, kaa watu wajielewi hata kidogo. Sasa mimi nilishangaa sana na nikastuka sana, nikalia sana. Nikarudi nikapali kulikuwa na disco. Nikapata wimbo iko juu sana, na kazini yangu nikamvuta sana wakiwa na brother yangu ili watoke, ili tuende nao, atusikae nao watu. Niliwavuruta sana na nikajaribu kuambia kenye nimeona, nikilia sana kwa huzuni. Walikataa kutoka, lakini niliwatoa kwenye nguvu mingi sana. Sasa ile tulikuwa tunaenda, huo mtu alikuwa na power, so akaniambia, hebu sikiza, kuna watu wengi sana tutatoa kafara. Hata kuna mwingine anatoka kutoka kwa chama chetu na ni lazima akufe na utaona. Sasa mimi yele nilisikia haya nikatoka. Vile tulikuwa tunaenda tukafika nyumbani kwetu, nikajiona tukiwa kwa nyumba ya sangazi yangu. Sasa vile tulijiona tukiwa kwa nyumba ya sangazi yangu, ilikuwa tu kutetemeka na kuogopa. Haya, sangazi yangu aliniuliza, mbona wewe unatetemeka? Nikamwambia hebu nisikize, yale nimeyaona sijawahi yaona. Akaniuliza ulikuwa wapi? Nikamwambia mi nilikuwa kwenye hafla. Akaniuliza hafla gani? Nikamwambia. Akaniambia mbona ukaenda huko? Wacha nikwambie. Nikamwambia kila kitu. Sasa vile tunaongea na anti yangu, nikaona ile ngali kubwa imekuja kuchukua ule mtu alikataa maneno yao, anataka kutoka, wakamchukua na wakaenda na yeye. Waandishi wa magazeti, wa redio, wa kila vituo walikuja kuniuliza yale nimeona, lakini nilikataa kuambia. Kwa nini? Nilikuwa naogopa. Sasa ile kaka yangu alienda kuambia kenye tumeona, nikamwambia hebu nyamaza, kwa sababu hawa watu wa maredio na watu wa ma TV wanakuanga kitu kimoja na hawa wasanii. Hawa watu si wazuri. Hiyo ndio nilitoa kwa mdomo wangu. Lakini saa ile nilimaliza kusema hivyo, nilisikia nimeamshwa. Nikasikia sauti ikiniambia, my daughter, wake up and tell all the world what you see. Nikasikia mtoto, nikasikia binti yangu, amka ueleze dunia yale umeyaona. Lakini eleza hao wa vijana wadogo nao wasichana wadogo, saa ile wanaenda kwa hizi event za hao watu wanaingizwa kwa Freemasons vile kujua, wanaingia kwa shetani bila kujua. Sasa vile nilisikia hiyo sauti nikasema, Mungu wangu, sasa nitafanya nini? Mimi nilikuwa natetemeka kwa sababu hii kitu nimeiona, hii kitu nimeiona ikitendeka. Nilianza kulia na kutetemeka sana sana. Kaka yangu, nilitetemeka na nikalia, nilisikia hata sijiwezi. Nilikaa almost 30 minutes kabla nirudi normal, kabla nirudi vile na kuanga. Nilipiga magoti na kuomba. Sasa nikasikia sauti ya Mungu ikiniambia, binti yangu, hiyo ndio inaendelea. Diamond, Alikiba, wasanii wa Kenya, wahubiri, waimbaji wa gospel, wote wakaanza kutajwa, wote wakaanza kuletwa mbele zangu. Nikauliza Mungu wangu, kwani kunaendeleaje? Nikasikia akiniambia hivi, nataka uambie watu wote duniani wawache kusikiza nyimbo za Diamond, Nataka kuambia watu kila duniani wawachane na wimbo za Alikiba na wasanii wote, kwa sababu wanamtukusu Lucifer, wanaabudu shetani au ni waabudu shetani. Ya linijuta. Nililia sana sana, mimi naogopa Mungu sana, mimi naomba sana kakangu. Hata saa ile ulikuwa unaongea na mchungaji kwa studio yako, nilikusikia kwa video kwa YouTube, lakini haya maneno yalikuwa yananiweka uchafu. Nilikuwa nasikia roho yangu imechafuka sana. Nilitoka pahali nilikuwa, kwa sababu mimi sikaangi Kenya. Nilitoka ile country nilikuwa, nikarudi Kenya. Kakangu saa ile niliambia watu hii ndoto, wengi walinikemea, wengi waliniambia hapana, Diamond hawezi kuwa ni wa shetani, Diamond anaimba nyimbo mzuri. Sasa nikawauliza, nyimbo mzuri gani? Hii Diamond anafunza watoto wadogo mpaka tabia mbaya. Sasa mimi nilitoka Kenya na nikarudi nikaenda nchi nyingine, hata unaona kwa namba yangu, lakini sitaki kuongea sana, ni mengi sana nimeona kwa Diamond, Alikiba, ina wasanii wengi wa Kenya jamani, na wahubiri wengi wa Kenya jamani, na waimbaji wa gospel wengi sana wa Kenya na wa Tanzania. Wachani nimwambie, huyu kaka yangu anaweka video kwa YouTube, si mwenda wazimu, anayaona na anayajua yale anaongea. Wachani nimwambie, unaona Diamond, kuna vijana wawili walikuwa wanatoka event yake, kulikuwa na accident, kijana mmoja akakufa. Hiyo ni kafara, hiyo ni sacrifice Diamond alikuwa anatoa kwa Mungu zake. Hebu nimuulizeni ndugu zangu, mbona mnasikiza hizi rubbish? Mbona mnasikiza hizi nyimbo za Diamond? Mbona mnaweka masikio yenu kwa hizi vitu? Amkeni, amkeni, kwa sababu Bwana Yesu ako karibu kurudi. Mtaenda wapi? Mtaenda wapi? Sasa hawa watu wa Freemasons, hawa wakina Diamond, akina Beyonce, Kanye West, wote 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 wote, na waigizaji wa movies za Bongo, za Kenya, za Nigeria, wanajua wakati uko karibu kuisha, na wanafanya kazi kwa bidii ndio wachukue ulimwengu, wajichotee ulimwengu. Namuomba sana, wachaneni na nyimbo za Diamond. Wacha kusikiza hizo nyimbo, kwa sababu sasa ile unasikiza hizo nyimbo una entertain shetani aingie ndani yako. Namuomba wahubiri, simameni muhubiri maneno ya ukweli. Wacha kusema mambo ya huku duniani, waambie mambo ya mbinguni, kwa sababu kuna Mungu anaona yale yanatendeka. Na Diamond awachane na hizo vitu za Freemasons na kuimba wimbo za tabia mbaya, kufanya vitu mbaya kwa stage. Na wasichana mnarukia Diamond, mnaenda kwa invite yao, mnatoa kafara, mnaenda kusimu bila kujua. Namuomba sana, wachaneni na hayo maneno. Namuomba sana, wachaneni na event za Diamond, wachaneni na event za Alikiba. Hata Kenya waimbaji wamesimama wengi sana wa gospel, wa secular, lakini wote hawamwabudu Mwenyezi Mungu, wanaabudu Lucifer. Na ndio kuna wengine wanasema Lucifer, Lucifer, amuelewi Kenya wanafanya. Wengine wametoka kwa secular wanaenda kwa gospel, lakini wanamwabudu tu ule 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 shetani. Kaka yangu, mimi unijui na mimi sikujui, lakini nimeona tu leo, nimesikia nikaa mwito umefika ule nitoe haya maneno. Naomba uweke hii video na mikono yangu ama mikono yako haina damu na ya hawa watu, na kuomba waongeleshe, kwa sababu Mungu amekupatia hiyo kifali ya kuongea. Na kama unataka video mingi sana za hawa watu, mimi nitaendelea na kukujuliza kila siku nikiambiwa. Kwa heri.